Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines. E bwana, leo tuko hapa na AUNTY LULU, mmoja kati ya watu ambao wanafahamika vizuri kabisa mitandaoni, akiwa kama moja kati ya mashabiki wakubwa au mwanafamilia wa Konde Music Worldwide. Leo tutapiga naye story kuhusiana na vitu ambavyo amekutana navyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo amekutana navyo, atatupa story kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuwa nasi tutakuletea full detail. Pia vile vile kwa mahitaji ya bima kama una chombo cha usafiri, chombo cha moto, unaweza ukawacheki Dexter Insurance. Dexter Insurance, bima chap chap. Mambo vipi bwana?
Fresh.
Kwanza kabisa tungependa kujua kwanza sasa hivi kwanza mishe zinaendaje kwanza?
Mungu anasaidia fresh.
Naam, AUNTY LULU bwana, kuna vitu vingi sana sasa hivi vinaendelea mitandaoni, tunataka tuvifahamu vizuri, lakini pia vile vile tungependa kujua kuhusiana na maswaibu, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana mitandaoni kuhusiana na vitu ambavyo wewe umekutana navyo. Labda ungeanza kutupa story kwanza ya hilo, alafu tuendelee na vitu vingine.
Sasa sijui nianzie wapi hiyo story.
Maana kama wiki kadhaa zilizopita tuliona ulipata majeraha lakini ukanyamaza kimya kutoa ufafanuzi zaidi nini kilitokea, lakini baada ya muda ulivyozidi kupita ukaja ukaamua kufunguka. Nini hasa kilitokea?
Nilichomwa kisu. Nilichomwa kisu na mtu ambaye siwezi kusema inasadikika kwa sababu mimi ndo nililopata hilo tukio na 100%. Ni mtu ambaye ni wa Wasafi, japokuwa simfahamu, lakini nina asilimia zote kwa sababu ni mtu ambaye ana namba ya Harmonize, ana namba ya Diamond, japokuwa namba ya Diamond mimi sijui. Ila Harmonize naijua kwamba mwishoni ni 33. Ana namba ya Harmonize, ana namba ya Diamond, anawasiliana na management ya Wasafi. Na hata alivyonichoma kisu aliongea na mtu ambaye ni wa Wasafi, alimpigia simu na akamwambia bosi fresh tushamaliza. Huyo demu atakausha. Basi.
Labda ungeelezea siku ya tukio nini hasa kilitokea mpaka ikafikia hatua hiyo?
Wale ni watu ambao wameanza kunisakama kuanzia mwezi wa 12 kwenda mwezi wa kwanza. Kwa sababu mwezi wa kwenda mwezi wa kwanza kuna tukio lishanipataga nikiwepo na rafiki yangu tena ndani ya gari. Nikampigia simu ya Angela usiku ule nikamhadisia. Mimi mwenzako leo ningeuliwa. Akasema kwa makini. Ile siku ilikuwepo nimetoka Free Nation pale studio kwa Nay. Niko mimi na msichana mmoja anaitwa Shifra, ni rafiki yangu. Tuna request Bolt sasa nije huku kwake Mwananyamala. Yeye alikuwa kama Mwananyamala, mimi kipindi nakaa Sinza. Tumesema barabarani tuko mimi na yule mtafi msanii wa Nay. Likaja gari likapaki pale pale mbele yetu, gari jeusi. Ila mimi sijuagi magari vizuri kwa sijui ni aina gani ya gari. Nilivyopaki sasa, kwa sababu yule rafiki yangu na huyo mtafi wana mahusiano. Kwa hiyo mtafi akawa ana mind sisi tusiingie kwenye lile gari. Yule mtu akawa ameniita mimi, njoo wewe. Nikaenda mambo mzima, nilikuwa nimevaa kofia ya age school ya Harmonize. Mzima, nikamwambia mzima. Mnaenda wapi? Nikamwambia tunasubiria Bolt. Upo mpo na nani? Nikamwambia nipo na rafiki yangu yule pale. Basi twendeni. Nikamwambia sisi tunasubiria Bolt. Twendeni tu mimi hapa lift. Tukapanda kweli. Mtafi alikuwa hajapenda kile tukio, akajua ba naweza nikamuuza demu wake kwa sababu pale wapo wanaume wawili na sio wanawake wawili. Tukaingia sasa, yule Shifra alikuwa amekaa kwa dereva, mimi nimekaa nyuma na yule mtu ambaye tukaniita mimi. Afu dereva anaendesha gari. Sisi tumekaa kule nyuma, yule mshikaji akaanza, unampenda sana Harmonize? Nikamwambia sana. Unampenda, una manufaa naye, unampenda tu. Nikamwambia huwezi jua manufaa ya mtu kwa sababu sisi kutembea na bango, nikamwambia nanufaika na hichi. Kwa hiyo huwezi kujua. Basi sawa, tukaanza kubishana bishana pale kuhusu timu ile, ubishani bishani. Shifra apendeki kubishana go rafiki yangu, sio mwongeaji, akasemaje? Hebu acheni hizo mada za utimu kwa sababu ile alikuwa asha panic na mimi nimepanic. Acheni hizo mada za utimu bwana, yeye sisi Wasafi tuna hela, nyie mnalipwa nini, mna njaa sijui nini, akawa anaongeongeze kauli za kishujaa. Sasa mtu anayependa kitu lazima utabishana. Tumebishana. Baada ya kupita njia hii hapa, kwa sababu kwa mtu ukiwa Sinza pale kijiweni, si unapita hapa njia ya Tandale unakunja hivi chama, akawa amepita ile njia Mabatini katuzungusha. Shifra akasema tunazunguka huku ni mbali, huku ndo karibu, tukamwambia huku ni mbali. Tukafika sehemu sasa, akasimamisha gari ambapo ni karibia na Mwananyamala. Kuna kama kiuchocho, akawa amesimamisha na mbele Shifra ashuke.
Oya shuka. Shifra akasemaje? Lulu twende. We vipi si ushuke? Yaani anamkaripia na anampandia, si shuka. Sasa anaambia kwamba Shifra ashuke, nibaki abaki dereva mbele afu mimi nibaki naye nyuma. Mimi nikamwambia kwa nini ashuke yeye? Mimi na maongezi na wewe. Nikamwambia basi na huyo dereva wako ashuke. Mimi nitaaminije labda akishuka huyo afu ukiwasha gari, dereva akiwasha gari. Kama una maongezi na mimi basi naye dereva amuhusu. Mimi ndo nataka tuondoke tukakae sehemu tuongee, nikamwambia mimi siendi. Twende nikautafutie chakula, nikamwambia nimekwambia sijala, siendi. Anaambia yule basi wewe shuka mimi nimwage huyu. Si umeelewa? Anamkaripia. Mimi kaja tu mtu sio nini? Sio mtu mzuri. Nikabidi nimwambiaje? Basi subiri. Nikabadilishe viatu pale na nguo kwa huyu dada. Alafu tunakuja ni nyumba ile pale. Basi poa, akasimamisha gari, sisi tukakimbia. Tukapa mimi tena nikaa na wasiwasi, nikamwambia Angela, kuna tukio limetokea 1 2 3, nahisi likopo ni tatizo. Nikamwambia kuwa makini, ikawa imeisha ile tukio. Linakuja tukio ambalo la kovu yangu mimi. Hiyo siku alikuja mtu hapa mchana. Hapa kwa sababu saluni nimefungua sasa ina kama mwezi. Ina mwezi na yani ili kovu ndo lipo sawa na hii saluni. Umeelewa? Siku hiyo nimekuja hapa kwa sababu ninavyokuja kufungua hapa ni kwamba napata majanga. Yaani ni mwezi ambao ulikuwa mbaya kwangu kwamba nimenunua madraya mapya nini kila kitu. Yakasadikika madraya ni ya utapeli, mtu aliochukua yale madraya yameibwa sijui Mbeya huko na yatima inabidi arudi. Sasa siku hiyo ndo nikawa nimetoka kuyatuma sasa Mbeya. Nimetuma Mbeya nikaa nimeposti nataka vitu vingine used mtandaoni. Nimerudi hapa nimechoka nakaa tu hapa. Nikapata ajali ya hichi kioo hichi, nimenunua kioo kikapasuka. Nikasema leo ishara mbaya, hebu nifunge. Nataka nifunge ile mchana. Kaja mtu wa mambo poa mzima mzima. Akaniambia unampenda sana Harmonize. Nikamwambia mwenyewe mshabiki wa Harmonize, umeelewa? Nampenda sana sana sana. Yaani mpaka na namba yake huwa naongea naye. Kweli akanionyesha namba ya Harmonize, nikaona kweli mtu mpaka na namba ya Harmonize. Kwa sababu namba ya Harmonize sio nyanya wala sio chocolate kwamba kila mtu ataenda atainunua dukani. Nikamwambia kweli huyu ni mshabiki. Nikamwambia kweli ni hiyo, nimesimama naye pale, kweli ni hii hapo. Mimi nampenda sana, ni mimi nimemsupport mpaka kafika pale, akawa anaongea vile vile ambavyo nafanya nini, nione kwamba huyu kumbe mbali na ushabiki ni mtu ambaye yupo karibu na Harmonize. Na akawa anaongea vitu ambavyo anavijua, yani mtu anaongea vitu vya undani anavijua. Ongea pale. Baadaye akaniambia basi tutoke, nikamwambia mimi siwezi kutoka sasa hivi siko sawa. Mpaka baadaye akaniambia poa, akaondoka. Baadaye jioni akajifanya kama anapita, ulikuwa hujafunga tu. Nikamwambia kuna vitu vilinifanya niwepo bado. Basi sawa, kwa hiyo nenda wapi? Nikamwambia nenda nyumbani. Wapi? Tabata. Basi tutoke kwanza twende tukanywe juisi sehemu. Nikamwambia sawa, tukatoka hapa, nikamwambia twende Mlimani City. Tunakaribia ile njia ya Cutting Master pale nyuma. Akaambia ngoja nimchukue mshikaji wangu mmoja. Akamchukua mshikaji. Tukaingia wote kwenye gari, mshikaji akawa nyuma, sisi ndo tuko mbele, mimi pembeni hivi. Tukafika ile njia ya Mlimani City sasa kama unataka uende Goba vile. Akaambia kuna issue anaisikilizia pale, ndo akaanza sasa kuniuliza. Hivi auntie, siku ile kwenye show ile ya Zuchu kuna mtu ambaye alikulipa hela ukafanya fujo? Kama rafiki ananiuliza. Mimi nikamwambia hapana, sikulipwa na mtu. Harmonize akukutuma? Mimi nikaa namueleza sasa Harmonize alivyo. Nikamwambia Harmonize sio mtu wa mabifu. Hawezi kumtuma mtu hata siku moja. Angela ni rafiki yangu lakini hawezi kunituma mimi sehemu. Kwanza hana jeuri ya kunituma. Mimi Angela hawezi kunituma sehemu yote, nikamfuatisha. Nikamwambia kwa hiyo nilienda mwenyewe tu kwa mapenzi yangu. Sasa ulijisikiaje kwenda kuanzisha fujo kwenye show ambayo imeandaliwa na watu, wameweka hela, wamefanya nini? Unawaingilia. Kwani usimshabikia Harmonize kwa mipaka yako? Sio, umenielewa? Mwenzi sasa kule nyuma gari akaanza, unamlemba huyo demu, unamlemba nini? Sio nani, akaanza kutukana, ambao matusi siwezi kuyaongea. Katukana. Sasa mimi nikamwambia kaka, unanitukana nimekukosea nini? Mimi nimekutukana, mbona unanitukana? Wewe kwa unasemaje? Wewe demu sio nini? Akaanza kuongea zile kauli za kishujaa. Mara akawa amenipiga na kioo upande huu hapa. Hivyo nipiga sana kioo, nikaa pameniuma sana mpaka nikaa nahisi nimeumia. Sasa nikijishika hivi nikiangalia hivi sioni damu. Nikijishika nikiangalia sioni damu. Akasema sasa sikia nikwambie kitu, sisi tunakupa kovu ambalo usije kusahau kwenye maisha yako. Kwamba ukija kuona tu utakumbuka kwamba usipende kucheza mechi ambazo sio zako, kuingilia vitu vya watu ambavyo havikuhusu. Sasa kwa kawaida binadamu lazima ujiulize, kwa nini ananiambia atanipa kovu? Hilo kovu ananipa kovu la wapi? Na amejipanga vipi? Nikaa kidogo nipo mpole. Sasa ile nimekaa kaa, nikashangaa kisu hapa. Yaani nilichomwa na kitu nikaa sijaona, sababu nimekaa hivi nimedua, afu tayari nina uoga. Nimechomwa na kitu. Hapo kuja kuangalia ni kisu. Kilikuwa kimeingia, nikikuonyesha picha za mara kwanza, ni kidonda ambacho kimechimba mpaka nyama inaonekana. Damu zilitoka sana, na video ya damu ipo. Baada ya hapo sasa huku sisikii maumivu kabisa, nimechomwa sisikii maumivu.
Nimekaa kama dakika 3 nimedua akayo, wao wanaongea lakini sielewi wanachokiongea, tayari akili yangu haipo. Mtu nawaza sasa nimechomwa hapa, kinachofuata ni wapi? Kinachofuata ni wapi? Nini siku ambayo kwangu mimi kwa siku ilikuwa ni ngumu. Yaani
Pole sana.
yeah. Ni kitu ambacho ni kigumu. Baadaye akaniambia shuka. Nikaa nimeshuka pale kwenye gari, nimeondoka zangu. Nilikuwa sina hata nauli kwa sababu sikutoka hata na hela. Ikabidi ni request boti, nikaja hapa, nikampa boti hela yake, nikakuta yule Amini kakaa pale mwanamuziki. Umefanya nini? Nikamwambia ni ajali, ila siko sawa, naomba niende hospitali kwa sababu damu zilikuwa zinamwagika ni nyingi. Amini akanishuti da ili atume kwenye grupu la hapa Kijonongo kwamba mwenzetu kapatwa na tatizo na ajali. Nikamwambia ni ajali. Kaniambia pole, nikamwambia asante, mimi nikaenda zangu nyumbani. Nimefika nyumbani nakaa na mamangu mkwe kwa sasa hivi. Vipi? Na nikamwambia mama ni ajali. Lakini yani kwa upande wangu sikutaka kumwambia mtu yoyote kwa sababu hata nilipopost status tu nikamwambia tu hata kwa hili Mungu nashukuru. Huwezi jua mtu alikupangia nini au nini, Mungu kaepushaje. Lakini alivyonichoma kisu aliongea na mtu ambaye yuko pale Wasafi kabisa, akamwambia blaza, nishamaliza hata uingilia tena mambo ya watu. Umeelewa? Nikatoka pale nikarudi zangu nyumbani. Nimekaa nimepost, Angela akaniuliza umefanya nini Lulu? Nikamwambia ajali. Meneja Sambonge location. Akaniuliza na umefanya nini? Nikamwambia ajali. Sikutaka kumwambia mtu yote mpaka nikaona nijue, yani niweke vitu vyangu sawa. Alafu nichague mimi njia, nitachagua nitaacha kufanya hichi kitu au nitafanya nini. Ndio maana hata ilivyokuwa vikiendelea matukio ya kila Kajala sio nini, ukuniona nikisupport kwamba sio nichukue kama watu wengine kila Bikubanga sio achukue sio Harmonize ka post hivi, nikaona au ni deal na.